Kwa majina naitwa Kulthum Sadiki, ni msimamizi mkuu wa uchaguzi katika halmashauri ya mji Njombe.
Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lilotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4, kanuni ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka serikali ya mitaa, tangazo la serikali namba 571/572, 573 na 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Kipengele B, muda wa sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 GN namba 573, mamlaka za miji na kanuni ya 10 GN namba 574, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024 katika vituo vilivyopangwa. Kwa tarehe ya uandikishaji wa wapiga kura utafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 2024 katika vituo ambavyo vitakuwa vimepangwa. Kanuni ya 18 GN 573 574, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 mwezi wa 11 2024. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 GN 573 na 574, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea na kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 mwezi wa 11 2024, na uamuzi wa pingamizi kutolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 11 2024. Kipengele H, rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23 GN na 573 na 574. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na tarehe 13 mwezi wa 11 2024, na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 na tarehe 13 mwezi wa 11 2024. Kipengele J, kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN 573 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi nawahimiza kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya upiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa kamati ya mtaa mchanganyiko, wajumbe wa kamati ya mtaa kundi maalum la wanawake, wenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji mchanganyiko na wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi maalum la wanawake. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelezo hayo. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia, uhakikishaji upatikanaji wa viongozi bora na maendeleo kwa jumla ya taifa letu. Mwisho, niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya mji Njombe Kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambao ni siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 11 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaoongoza na kutuongoza vyema katika halmashauri yetu.
Kama ni uchaguzi wa aina gani wa 2024 kupitia hizi 4R za Mheshimiwa Rais?
Poa za Mheshimiwa Rais kwanza zimeshuka mpaka chini. Kwa sababu gani ninaposema naamini uchaguzi utakuwa huru na haki. Tulikuwa humo ndani, tumechangia mawazo yetu, tumeona viongozi wa vyama vya siasa, ACT Wazalendo, CCM, Chadema, wote wamekubaliana kwa pamoja kwa uchaguzi huu utakuwa. Lakini pia kulikuwa kuna swala la vituo vya uandikishaji. Vituo vya uandikishaji katika jimbo la Njombe mjini ilikuwa ni 252. Kwa pamoja vyama vyote wamelizia vituo 13 viongezeke. Kwa hiyo hiyo ndio 4R ya Mheshimiwa Rais imeshuka chini.
Wa dini, mmeshirikishwa kwenye mchakato wa awali kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mmelipokeaje hilo? Karibu kianza kwa jina.
Kwa majina naitwa Omar Mwakasege, natoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ngazi ya mkoa. Kuitwa katika kikao hiki kama viongozi wa dini kwetu si ni faraja. Kwa nini faraja? Kwa sababu madhehebu mara nyingi ndio yenye watu wengi, tuseme yenye watu wote. Kwa hiyo kuweko sisi hapa ni muhimu na kujua nini kinafanyika katika pande mbili.
Mimi kwa majina naitwa Singo Ndoera, ni katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Njombe. Nimeshiriki kwenye kikao hiki nikimwakilisha katibu wa CCM wa wilaya. Moja, nipongeze msimamizi wa uchaguzi kwa kushirikisha vyama vyote vya kisiasa. Ni jambo jema na ni mwanzo mzuri tunapoelekea kwenye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa.